Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz almajid, khalaqa alinsana allamahu albayan, walqail hikayatan anil kuffari biqawlihim وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. اتقوا الله عباد الله، فلقد فاز المتقون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم la yudhlamun. Ndugu zangu katika imani, tukiwa katika tarehe 26 ya mwezi wa 4 kwa takwimi ya tarehe zetu za Hijria mwaka 1445, ikisawazika na tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2023 miladia, tahta dhilli maudhu'i al-insani wal-aql, chini ya kivuli cha maudhui al-insanu wal-aqlu. Maudhui yetu ya leo ni mwanadamu na akili. Mawili haya ni mambo yaliyoambatana. Akili imeambatana na mwanadamu, na mwanadamu mpaka awe na akili, ili akili ipambanue yanayostahiki kupambanuliwa. Akili inyenyekee kwa utiifu na kutenda yanayostahiki kunyenyekewa na yanayostahiki kutendwa kwa hiki chombo. Ama akili ikatae kwa kuacha kutenda kupitia kwa vipimo vitakiwavyo vya kiusawa, mtu apime kwa akili yake. Ni sehemu ya kwanza ya hii khutba, ili akipenda Mwenyezi Mungu, al-insanu wal-aqlu, mwanadamu na akili, twataka tutitolee sehemu nyingi, kwa sababu ni maudhui mapana. Ni wewe una akili na ni mimi nina akili, ili akili ina jukumu gani katika safari ya maisha, kwenye kufanya na kutokufanya? Hapana budi kwanza, kwa kuwa ni mambo mawili yanayoingiliana. Unayo akili ufananishwe na nani? Una akili ufanane na nani? Na akili tuitazame kwa mtazamo ya sharia, jinsi ilivyopambanuliwa zaidi kuliko viungo vyote, kwa sababu mwanadamu amepewa matumizi ya kuona, mwanadamu akapewa matumizi ya kusikia, mwanadamu amepewa matumizi ya kunusa, mwanadamu amepewa matumizi ya kufuatia, matumizi ya kushika, matumizi ya kustarehea. Vyote ni viungo vimeambatana na mwanadamu, ikiwemo akili. Lakini akili ndiyo pambanufu kati ya viungo vyote. Tutazame ni nani mwanadamu, kwa sababu tusema mwanadamu na akili. Ni nani mwanadamu? Kwa mustalahat zilizotajwa na ulama wetu, kwa mustalahat yaliyotajwa na wanafalsafa, kwa mustalahat iliyotajwa na wanasaikolojia, kwenye mengi kuizungumza mwanadamu ni nani na akili ni nani, lipite kwenye hili tu kwa siku nukuu yote. Man huwa al-insan?
Mwanadamu ni nani? Intabih, innal insana huwa almaqsudu ghayatan wa hadafan fi ibti'ati rusuli wa ikhtiyari al-anbiya'i wa inzali al-kutubi was-suhuf. Mwanadamu ndiye mkusudiwa wa ghaya. Mkusudiwa wa ghaya, mwanadamu ndiye alokusudiwa kwa lengo, ndiye alokusudiwa kwa hadaf. Kwa maana hayo hayo, lengo gani na hadaf gani alokusudiwa katika kutumiwa mitume, kuchaguliwa manabii, kuteremshiwa vitabu na suhuf. Mitume wameteremshwa kwa lengo la huyu mwanadamu, manabii wamechaguliwa kwa lengo la wanadamu, vitabu vimeteremshwa kwa lengo la wanadamu, na suhuf kile kina suhufi Ibrahima wa Musa, zote zimechuka kwa sababu ya mwanadamu huyu. Tayib, mwanadamu huongozwa na mitume, akaongozwa na vitabu, akaongozwa na manabii. Kwa hivyo mwanadamu kwa istilahi hii itakuwa huwa al-khalifatul mas'ul, ndiye khalifa mwenye kuulizwa baina jamii ma khalaqa Allah, kati ya vyote vilivyoumbwa na Mungu, vyote vilivyoumbwa na Mungu. Al-insanu huwa al-khalifatul mas'ul, ndiye mwanadamu mwenye kuulizwa. Sikia vizuri sana. Yadinu biaqlihi, mwanadamu hunyenyekea na kutii na kufuata kwa akili yake, fima raa wa samia, kwa anachokiona na anachokisikia. Unachokiona akili yako itakupelekea kwenye unyenyekevu wa kuamini ulichokiona, ikiwa chastahiki kuaminiwa. Unachokisikia, mwanadamu atakuwa mnyenyekevu na mtiifu katika kuandama na kufuata alilolisikia, ikiwa ni stahiki masikizi yake hayana tofauti na uhalifu wa dira aitakao Mwenyezi Mungu. Wayadinu biujdanihi, mwanadamu hunyenyekea na kutii kwa kule kupatikana kwake. Yeye yuko katika hii dunia, kwa hivyo atatii, atanyenyekea, atafuata, ataacha kulingamana na makubaliano ya akili, kukubali dalili na kukubali jambo ambalo la usawa. Fima tawahu alghaib, katika mambo yaliyokusanywa na ghaib. Shuf, kuna mambo ni ghaibiyat, ni mambo ya ghaib, hatuyaoni, twayaamini kuweko, twayaamini kuja. Tunao imani, na imani ya mu'min Mwenyezi Mungu amesifu katika Qur'ani ni alladhina yu'minuna bilghaib, alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mahallu shahid alladhina yu'minuna bilghaib, ni wale wanaoamini ghaib. Sasa tuamini ghaib, fala tudrikuhu al-absar wal asma, kwenye mambo ambayo hayadirikwi, hayaonekani kwa macho wala kusikika kwa masikio, lakini ni ghaibia. Pana mambo hupitika makaburini hatuyasikii, yapitika makaburini mambo hatuyasikii, lakini tuamini kuweko. Pana mambo ambayo tuamini yako, walakin la tudrikuhu al-absar, hayadirikwi na kufahamika kwa macho. Ndipo ukaona tuna imani ya kuweko Mungu na Mungu hatumuoni, na aloweka sharti ya kumuona Mungu mpaka amuone kwa macho, dalili za kiakili za mrudi kwenye akili yake, kwa kuwa yeye anayo akili na hiyo akili haioni, na hakubali kuitwa mwenda wazimu, hakubali kuitwa mwenda wazimu na akili haioni. Kwa nini kuonekana kwa Mungu wewe mwanadamu Unaokubali kuwa na akili na akili huioni, lakini wakataa kuweko na Mungu mpaka kwa sharti uione. Somo la tauhidi ni somo muhimu sana. Intabi, huu ni mwanadamu, nimemweleza kwa ufupi sana kwenye maudhui mwanadamu na akili. Je, akili ni nini? Tutarudia hapo hapo. Yamezungumzwa mengi na wanasaikolojia, ashabul falsafa, ashabul mantiq, ashabu ilmi sharia, wote wamezungumza kuhusu akili nini. Kidokezo kwenye moja kati ya yote hayo, nini akili na akili unayo? Innal aqla huwa adatu istinbati al-ahkami shar'iyya fi masadiriha. Akili ni kifaa cha kustambit, ni kifaa cha kutoa hukumu za kisharia kutoka kwenye misingi yake. Ma hiya masadiru tashri'? Tuamini sharia yetu ina misingi, twaitoa na kuchukua sharia yetu na kuandama na kukataa kupitia masadiri hayo. Kitabullahi azza wa jal, Alquranul Karim. As-sunnatu sahiha ni masdarun min masadiri tashri'. Ijma'ul umma ama ijma'ul ulama ni masdarun min masadiri tashri'. Alqiyasu juu ya tofauti ya kukubalika na kutokubalika, lakini arrajiha min aqwali ahli alilm ni kwa kuwa alqiyasu yu'tabaru masdaran min masadiri tashri'. Twatukua hukumu zetu za halali na haramu kupitia kwenye vifaa vinne hivyo. Twakataa mambo fulani kupitia kwa masadiri hayo. Kwa hivyo akili ni kifaa cha kuchukua hukumu za kisheria kupitia kwenye misingi yake. Akhi fillah, la sharia hutukuliwa kwenye msingi wa chombo cha sharia, wa huwa almasdaru alasli, ni msingi wa kiasili, kitabullahi azza wa jal. Thaniyan, la sharia twalichukua kwenye almasdaru thani min masadiri tashri' wa huwa sunnatu sahiha. Wa nuqayyidu biqawlina as-sunnatu sahiha, hatusemi sunna tu ala al-itlaq, lazima sunna iliyoswihi, kwa sababu usithibitishe la sharia kupitia kwa hadithi feki, hadithi dhaif au munkar ama hadithun maudhu. Kwa hivyo lazima masdaru tashri' ya pili tuthibitishe la sharia kupitia kwa kifungu hiko sunnatu sahiha. La tatu, twatukua ya sharia kupitia kwa ijma'ul umma, wa ijma'ul umma huwa ijma'ul ulama. Wa man yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Yoyote, wa man yushaqiqi ar-rasula, yoyote mwenye kumpinga mtume, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada kubainikiwa na uongofu, wayattabi' ghaira sabili almu'minin, akafuata barabara ambayo si ya waumini. Walmaqsud huna sabilul mu'minun almu'minin huwa ijma'ul umma. Wanavyuoni wakafanya ijmaa kwenye jambo, ukaacha hiyo ijmaa ukashika barabara yako. Madha yaqulu rabbuna tabaraka fi ula, nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza alipoelekea, wa nuslihi jahannam, kisha tutantia katika moto wa jahannam, wasaat masira. Twatukua ya sharia kupitia kwenye masdari ya nne ambao ni alqiyas. Ukitaka hayo katika A'lamul Muwaqqi'in ya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya atakusalsilia yote kwa nufatul qiyas walladhina yuthbituna alqiyas, kisha atakupa njia kupitia kwa mifano ya Qur'ani ama hadithi kukubalika hili ama kutokubalika. Tayib, hiyo ndiyo akili. Akili kisha akasema, baada ya kusema innal aqla huwa adatu istinbati al-ahkami shar'iyyati min masadiriha bil Imadi ala idraki maqasidi sharia, kwa kufahamu makusudio ya sharia. Maqasidu sharia ambao ni khamsa, sielezi hayo, nitata katika silsila inayofuata. Lakini katika maqasidu sharia kuna kitu kinayoitwa hifdhun nafs. Hifdhun nafs ni kuihifadhi wewe kama mtu, ama wewe umuhifadhi mwenzako kama mtu. Usisababishe kifo cha mtu wala usisababishe kifo chako. Imagine ukijisababishia kifo, umekufa wewe mzima. Katika kufa wewe mzima, wewe ni mtu na macho na mashikio na midomo na ulimi na mikono na magoti na nyayo na sehemu za siri, ikiweko akili. Mafhumu? Lakini min baini hadhihi al-a'dha, kati ya viungo hivi tulivyovitaja, Allah subhanahu wa ta'ala kaipa tashrif akili kuliko viungo vyote, na ukijiua umejiua wewe mzima. Intabih kwa akili, wa tamyizi almasalihi min almafasid. Akili ni chombo cha kumaizi ya ufisadi kutokamana na maslahi. Chombo chako cha akili chaweza kupambanua as-sawaba wal khata, yumayizu as-sawaba wal khata. Akili humaizi la sawa na la makosa. Wanafi'a wadhara, akili humaizi kwa maana hupambanua lenye manufaa na lenye kudhuru. Ayuha al-ikhwatu fillah, fal-insanu al-aqilu, mwanadamu mwenye akili, mtu mwenye akili, huwa al-insanu alladhi, ni mtu ambaye, ni mwanadamu ambaye yastati'u an yumayyiza baina ma huwa sawabun wa haqqun au ma huwa aksu dhalik. Mwanadamu mwenye akili ni yule anayeweza kupambanua ambacho ni cha sawa na kupambanua ambacho si cha sawa, ama kinyume na hayo. Kama annaka tastati'u an tumayyiza baina al-'adhbi wal-milh wa baina ma'i al-bahri wa ma'i an-nahri, tastati'u an tumayyiza baina al-haqqi wal-batil, wa tastati'u an tumayyiza baina adh-dhalimi wal-madhlum, wa tastati'u an tumayyiza ma sahha wa ma lam yasih. Fala udhran wala mubarrir, fala udhran wala mubarrir. Tunazo akili, je, twajua namna kuzitumia akili? Ndio nikawaaga kwamba nitaka khutba ziwe za silsila, kwa sababu mtu aweza akawa na akili yake, lakini ukimwangalia kimtazamo nkana sokuwa na akili, ama hana akili, ukiangalia mtazamo nkama mwenye akili. Madha qala alulama, ulama wamesema nini? Kwa sababu mara huenda ukapata hekima, neno la hekima, na alokupa neno la hekima hilo mwenye kisha. Je, mbona ametupa la hekima na ni mwendo wazimu? Na mwendo wazimu uko katika mawani'u taklif, na mawani'u taklif ni vizuizi vya kukufanya wewe usikalifike kisheria, yatakiwao kufanywa na aliyebalighi na aliye na tamyiz, wewe hufanyi na ukaambiwa imeinuliwa kalamu kwako. Lakini tukitazama hivyo, sikizeni vizuri sana, tukitazama hivyo hivyo twampata kwenye fikihi ya Kiislamu mwenda wazimu zaka mali yake zaka hutolewa. Lesh, mwenda wazimu ana wazimu na ni tajiri, mali yake akatolewa zaka. Na hapo hapo zaka ni katika arkanul islami al-khamsa, likiweko shahada, likiweko swala, ikiweko saumu, ikiweko haji. Ukiambiwa mwenda wazimu afaa kuswali, utaambia ha, marfuu anhu alqalam. Kuhiji, ha, hana akili. Kufunga, ha, hana akili. Zaka, Zaka zake zinatolewa. Mal hikmatu fi dhalika? Alhikmatu fi dhalika anna zakata yultafatu ila sharti ujubi zakat, wa shartu ujubi zakati ni kufikia kiwango. Sasa pale hutazamwa mali, hayatazamwi mtu. Maneno nafikiri yako wazi na yatabainika zaidi mbele ya safari inshallah. Tayib, hakukalifishwa mwenda wazimu kwa sababu hana akili. Amekalifishwa mwenye akili kwa sababu ana akili yake. Ni chombo kilichokupewa sharafu na ni chombo kilichotukuzwa kati ya vyombo vyote. Nimemsikia mmoja akisema shua hakikatan, asema tena hata wasiwasi hana, humwomba Mungu na huwahusia watu kumwomba Mungu. Mimi napenda sana kumwomba Mungu shakhsia yangu iwe sawa mpaka nife. Akisema shakhsia yake iwe sawa mpaka afe, shakhsia yake ni hizo engine za siri, nataka ziwe sawa sawa mpaka nife. Hoyo hoyo hamuombi Mwenyezi Mungu akili yake iwe ya sawa, kwa sababu kwenye akili kuwa sawa ndio itakao control hizo engine. Faimun, ni maudhui mapana sana, sikilizeni sana, kwa sababu tuweza tukawa na akili zetu kumbe mvenyedhisha wazi, kwa sababu akili ndiyo kimefanywa chombo hiki, ni manat, na manat kwa usulul fiqhi ndicho chombo ambacho chatukuliwa ahkami, ndipo ikawa mwenye kishaha na hukumu, mwenye akili ana hukumu. Intabi ikhwata al-iman, mal maqsudu bil aqli fil islam, ni nini makusudi ya akili katika Uislamu? Twansoma mwanadamu na akili. Wanavyoni wetu wasema kwanza ijue akili. Al-aqlu fi lugha, akili katika lugha ya Kiarabu huwa masdaru aqala. Hii ni masdari ya fi'li aqala bimaana habasa, kwa maana ya kufunga. Kwa nini akili ikaitwa akili? Wasummiya kadhalika, ay wasummiya alaqlu aqla liannahu yaqilu sahibahu, akili humfunga mwenyewe. Ule mwenye akili hufungwa na akili yake, anitawarruti fil mahaliki wal atham, na kuingia katika yenye kumwangamiza na yenye madhambi. Asokuwa na akili huivurumiza tu kwenye maangamizi na kwenye madhambi. Sikia vizuri sana. Pia kuna walosema akili, al-aqlu at-tamyizu wal-ilmu, akili ni mtu kumaizi mambo na mtu kuwa na maarifa ya mambo. Sasa ikiwa huwezi kumaizi mambo, kwa maana huwezi kupambanua mambo, huna maarifa, huna elimu, ungeifanya una akili, huna akili. Unao tu, lakini haina matumizi stahiki ya kufaa mtu kuwa na akili. Hebu achieni dirani sana kuanza hii part 1 lihadhihi alkhutba, uangalie, kisha tutajigawanya wenyewe sisi katika ubiniadamu na akili tulizo nazo. Limadha majaza Allahu al-insana bilaqli, kwa nini Mwenyezi Mungu akamaizi mwanadamu kwa akili, akampambanua kwamba kuwa huu ni mtu mwingine kwa sababu ya akili, si sawa na ng'ombe na punda na wanyama wengine. Wala kumpambanua kwake kwa akili ikawa si sawa akili yake na viungo husika zenyewe alizonazo, ambapo wewe kwenye viungo vyako unazozifadhilisha zaidi kuliko kuifadhilisha akili yako, ambapo ukikosa akili huwezi kutumia kiungo chochote kati ya viungo alizokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Intabih, ja'ala Allahu al-aqla, Mwenyezi Mungu ameijalia akili shartan litaklifi shar'i, ni sharuti za makalifisho ya sheria. Hakalifishi kwa sheria isipokuwa mwenye akili. Asokuwa na akili hana taklifi za sheria. Intabi, wamayaza bihi al-insan, Mwenyezi Mungu akamaizi mwanadamu, akamaizi mwanadamu anil hayawani, kumpambanua na mnyama.
Wa ghairihi, na mwingineo, minal makhluqati, katika makhluqati. Weweza kusema angalia huyu ng'ombe hutoka tokako amjua bwana wake, amjua bosi wake. Ng'ombe huu na akili. Ukisema hivyo itakuwa wewe ndio sokuva na akili ya kutaka kumpa akili ng'ombe. Pana gharaizu fulani ambazo ni hasa bil hayawanat. Kuna gharaiz fulani ambazo ni hasa kwa wanadamu, na ghariza alonao mwanadamu sio ghariza alonao nyama. Nyama alijua zizi lake, si kama wewe kuijua nyumba yako. Kufuata kwako barabara kufika nyumbani hakui sawa na kufuata ng'ombe kwenda kwenye zizi lake, wala haiwezekani kabisa ukasema sisi sawa na ng'ombe. Basi ikiwa sawa na ng'ombe, pia sema sawa na panya, kwa sababu panya ajua shimo lake. Lakini la, Mwenyezi Mungu kamaizi mwanadamu kwa tashrif na takrim. Qala Allahu Ta'ala, walaqad karramna bani Adam, hakika tumemtukuza mwanadamu. Moja katika utukufu wa mwanadamu ni kule kuwa na akili yake. Isitoshe, wahamalnahu fil barri wal bahri, tumempa mwanadamu vipando vya barani na baharini. Hakuna wanyama waliopewa hivyo vipando. Isitoshe, warazaqnahum min at-tayyibati, tukamruzuku katika vizuri, wengine hula chochote katika wanyama. Isitoshe, intabi, wafaddalnahu ala kathirin mimman khalaqna tafdila, tukamtukuza juu ya vingi kuntukuza. Moja katika utukufu wa mwanadamu ni kupewa hiki chombo cha chakakitiki kitumiwe vizuri. Tusonge. Fa idha ibtala Allah, intabi, Mungu akimuonja aya insanin, mwanadamu yoyote, bifuqdani al-aqli, kwa kukosa akili. Mungu akimuonja mwanadamu kwa kukosa akili, ya salam, asqata anhu takalifa shar'iyya, humwangushia taklifi za sharia. Hana akili, tamuondoshea taklifu. Hakuna kusali, hakuna kufunga, kwa sababu alivyo ni hivi alivyo. Warafaa anhu alqalam, humuondoshea kalamu. Afanyalo hachorwi, afanyalo haandikiwi. Wa wasafa alladhina la yaqilun, akawasifu vasokuva na akili, biannahum, tarudia ibara, wa wasafa alladhina la yaqilun, akawasifu vasokuva na akili, biannahum kal an'ami, kama wao kama wanyama. Na hapa vasokuva na akili si kwa kuwa vasokuva na akili kwenye maana ya pekee ya wazimu ili iwe kama wanyama, kwa sababu nyama ana ghariza yake, hatuwezi kumwita mwenda wazimu. Japokuwa kuna watu huvapa bangi punda, na punda bangi zikamchemsha, wewe ulompa bangi punda ukasema do, usimtegemee huyo, ana wazimu. Mwenye wazimu ni wewe ulompa bangi, kwa sababu ule punda ghariza yake ni mbali, hatuitoi kuifanya sawa na ghariza ya mwanadamu. Mwanadamu kiumbe cha kisampuli mbali, aliyemuumba Mungu kivingine asosawazika na yoyote. Intabi, akawasifu Mwenyezi Mungu wasokuva na akili bi annahum kal an'am. Kweli nitakupa mfano mmoja. Vatumiao vipanga, vatumiao mikuki, vatumiao mishale, wakati mwingine wakizitumia hivyo huwa wako normal, hatuwaiti wenye vishaa na akili zao, kwa sababu ikiwa una kishaa, akifungua draw la pesa atazikatakata kisa azichafune kama anavyochafuna mungoka. Hafanyi hivyo, na huenda kazihesabu na akajua watu kugawiana. Jueni sana mwanadamu na akili ni mada muhimu sana. Aliwasifu vipi Mungu? Kwa kusema hivi. Alisema Mwenyezi Mungu kuwasifu kal an'am bal hum adallu sabila faya li jamali lislam, e uzuri wa Uislamu we, wa ya bi ni'mati al-aqli, na e uzuri wa akili. Ni'ma dinu al-islam, neema ya dini ni dini ya Uislamu, na neema ya utu kuwa mtu ni mtu kuwa na akili. Ndugu zangu katika imani, Ni asome ya wanavyoni, ni wape watano wenye akili, ili tusalsil sehemu ya pili ya mada mwanadamu na akili. Qala alulama fa idha tamma alaqlu, akili kitimia, tamma ma'ahu kullu shay, hutimia pamoja na akili kila kitu. Akili ya mtu ikitimia ndio yametimia mambo yake yote, kwa sababu kila ulifanyalo utalifanya kiakili, na ukilifanya jambo kiakili litachengea. Lisilochengea jambo linalofanywa kinyume na akili. Ndipo ukamwona nilajimiraha jengi hujenga kwa handasa na stimu. Alaysa kadhalik? Akipicha hapa asema Masjidur Rahman wangu mimi uliojenga, wale kina Bahero wote wanga hutubu mvatumishi wangu tu. Astaghfirullah. Kisha umpacha ncho kwambia mirasi haramu, nataka kuteta. Hatuko huko, lakini tuko kwa sababu zote hizo huondosha akili. Fa idha tamma al-aqlu, akili ya mtu ikitimia, tamma maahu kullu shay, hutimia pamoja na yeye kila kitu. Haya, wa idha dhahaba al-aqlu, akili ikiondoka, dhahaba maahu kulla shay, huondoka na yeye kila kitu. Lidha, kwa sababu hiyo tu Mwenyezi Mungu kasema 43 Suratul Ankabut, wa tilkal amthalu nadhribuha linnas, na hiyo ni mifano tunawapigia watu. Wama yaqiluha illa alalimun, hawachia akilini hiyo isipokuwa wajuzi. Funga sehemu yetu ya kwanza ya khutba mwanadamu na akili, kuwataka wenye akili watu wanne. Watu wanne ndio wenye akili. Watu wanne ndio wenye akili. Wa kwanza, man taraka dunya qabla an tatrukahu, mwenye kuiacha dunia kabla dunia haijamwacha hona akili. Ukimwona mtu papia dunia, mjue hana akili, angaifanya una akili. Lakini wa kwanza mwenye akili, man taraka dunya qabla an tatrukahu, ni mwenye kuiacha dunia kabla dunia haijamwacha. One. Mbili, mwenye akili, man bana qabrahu kabla an yadkhulahu, ni mtu aloijenga kaburi lake kabla hajaingia. Na yana maana lijenge kaburi lako kabla hujaingia, kwa yale ambayo yatakufanya wewe uwe na mapokezi mazuri unapotiwa kaburini. Watatu, mwenye akili, man ardha khaliqahu qabla an yalqahu, ni mtu mwenye kumridhisha muumba wake kabla hajakutana na yeye. Hujakutana na Mola wako, panga kumridhisha Mola wako. Na mwaiona dunia inavyotuzungukia shekhe, na mnaona namna tunavyoachana mikono leilan wa nahara, usiku na mchana. Sasa watatu mwenye akili ni alonridhisha muumba wake kabla hajakutana na yeye. Mnajua ya kwamba kuwa kuna siku inaitwa yaumut talaq kwa mujibu wa Qur'ani, siku ya makutano, na imethubutu katika Qur'ani tukufu, iko katika Qur'ani tukufu. Yaumut talaq ni siku ya muumba kukutana na aliyemuumba. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, mwenye kupenda kukutana na Mungu na Mungu apenda kukutana na yeye. Wa man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu, na mwenye kutukia kukutana na Mungu, Mungu atukia kukutana na yeye. Sual, je, mimi na wewe twapenda kukutana na Mungu kwa shauku ama twatukia kukutana na Mungu? Ili niwe na akili nawe mwendani uwe na akili. La tatu katika manne ya watu wenye akili, man ardha khaliqahu qabla an yalqahu, ni mwenye kumridhisha muumba wake kabla hajakutana. La mwisho la kutufungia khutba, man salla qabla an yusalla alayhi, mwenye akili ni aloswali kabla hujaswaliwa. Wazi? Yako wazi hayo? Kwa hivyo wenye akili mvacho vanne hawa, ambapo la nne ni mtu kuswali kabla hajaswaliwa. Usiketi humsujudii Mungu wako ukaitaka ile swala ambayo haina sijida, haina rukuu, na ingaweko wala haiko hivyo swala, kwa sababu sijda na rukuu ya muhusu ilahi alalamin, haimuhusu kiumbe, wala hatuwezi kupiga sijda na rukuu mbele ya jeneza. Je, Watarajia hiyo swala kwa siku moja katika umri wako, kwa kuwata umri wako kumswalia Mungu. Swali kabla hujaswaliwa. Ni mafupisho kwa pati ya kwanza ya hotuba yetu, mwanadamu na akili. Nakupa ahadi ya kipenda Mwenyezi Mungu, Ijumaa itakayofuata insha Allah Taala tuitaiangalia sehemu ya pili, mwanadamu na akili, mpaka tuifanyie mukarana huu mwanadamu na akili yake na akili kuambatana na mwanadamu, kwataka matumizi yako vipi? Mbona akili imeweka katika maqasidul khamsa, makusudio matano yafao kuhifadhiwa, ikiwa ni moja ni hifdhun nafs wa hifdhun nafs, na katika nafsi ya mwanadamu iko kwa akili. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir jami'a mauta al muslimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna. Allahumma thabbithum bil qawli thabit. Allahumma thabbithum bil qawli thabit. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allahumma man ahaytahu minna fa ahyihi ala al-islam, wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Aqim as-salat.